Wazazi, na kama kuna jambo ambalo mzazi angependa kuona linatokea ni kuona watoto wanafanikiwa katika maisha. Zipo njia nyingi za kuwafanikisha watoto. Inawezekana kupitia elimu zao watoto wanaweza kufanikiwa katika maisha yao, lakini eneo la kipekee ambalo tungependa kuliwekea mkazo jioni ya leo ni eneo la vipaji vya watoto. Vipaji vya watoto. Vipaji vya watoto ni eneo linaloweza kuwafanya watoto wetu wakafanikiwa katika maisha. Labda niwaambie tu wale wanaofuatilia sio tu kanisani lakini kidunia, vipaji, watu wenye vipaji wana mafanikio makubwa kuliko hata watu waliosoma. Tukiongelea vipaji, viko vipaji vya aina mbalimbali. Kuna waimbaji ambao wamefanikiwa katika maisha yao kwa sababu ya kipaji cha uimbaji, na hii ipo hata katika waimbaji wa Injili. Lakini tu sio kwenye uimbaji, kuna watu ambao wamefanikiwa katika vipaji vingine vingi ambavyo leo hii maisha yao yamekuwa ya mafanikio. Ningependa kusema jioni ya leo kwamba tunataka kumuunga mkono mwalimu wetu kwa sababu anajaribu kuwainua watoto wetu waonyeshe vipaji walivyonavyo. Inawezekana kama wazazi saa nyingine hatuvioni, lakini vipo ndani yao vipaji vikubwa. Watoto walipokuwa wanacheza hapa mbele, inawezekana hata kama unaenda nyumbani, kuna mmoja ambao unaona huyu ana kitu cha zaidi. Unaona huyu ana kitu cha zaidi. Maanake pamoja na kwamba wote wanacheza, lakini huyu kwake kucheza ni kipaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunahitaji mwalimu anayeweza kuwasaidia hawa watoto kutambua vipaji vyao, lakini kuwatia watoto moyo wasiache kuonyesha vipaji vyao. Ninaamini huu ni mwanzo tu wa sisi kukutana kwa ajili ya mambo kama haya.
Amen. Ni kweli mtangazaji, kuna mambo mengi tumefanya, tuna historia kwa habari ya huduma watoto. Lakini kitu kikubwa ambacho nataka kuzungumza kwa habari ya kufundisha watoto ni wito. Kuna wengi wanajaribu kufundisha watoto kama taaluma, lakini pamoja na taaluma, lakini ndani yake lazima kuwepo wito. Na tunaposema wito tunamaanisha nini? Unapokuwa na wito wa hesabu gharama, uangalie unachokitoa ni nini. Wewe unachokiangalia ni ile hatima ya watoto, ni nini ambacho wanapata. Kusudi la Mungu ni kumfundisha mtoto amjue Mungu jinsi alivyo. Na neno moja wanapendaga kuongea hata nikifundisha mahali, nasema hivi: Roho Mtakatifu yuko tayari kufanya kazi na watoto kama vile roho za kichawi zinapofanya kazi kwa watoto. Wewe fikiria kule shuleni kuna baadhi ya watoto wengine wana roho za kichawi katika ulimwengu wa roho si huonekana. Lakini ukimwangalia katika mwili anaonekana kama mwanafunzi, lakini alienda kwa mission, pengine kuchezea akili za walimu, kuchezea wanafunzi wenzao. Unakuta mtoto alikuwa na akili nzuri, anapofanya mitihani unajikuta hafanyi vizuri, wakati mwingine haoni ubaoni. Ile si hali ya kawaida, ni vita katika ulimwengu wa roho. Sasa basi, Mungu ameniita kuwafundisha watoto kumjua jinsi alivyo. Siku moja Mungu aliniambia hivi kwamba nimekuita wafundishe watoto ili waweze kusimama katika kusudi nililowaitia. Wafundishe wanijue mimi Mungu jinsi nilivyo. Jinsi alivyo kivipi? Manake wamjue yeye na uweza wake na nguvu zake, na wamtake jinsi alivyo.
Unajua mtoto, tunaposema mtoto tunamaanisha ni binadamu ambaye bado umri wake ni mdogo. Sawa eh? Anahitaji kufundishwa, anahitaji uwekeze neno. Maana usipowekeza neno la Mungu, dunia itawekeza. Lakini dunia inapowekeza, inawekeza katika ubaya. Dunia haiwezi kuwa na uchungu na maisha ya mtoto, haiwezi kuwa na huruma na mtoto. Na tunaona wakati mwingine kuna mafundisho ya jinsia moja yanaendelea humo duniani. Kuna mitaala mingi ya elimu imebadilishwa ili ndani ya ile mitaala yafundishwa mapenzi ya jinsia moja. Sasa hili sio kusudi la Mungu. Na awali wakati nasoma risala pia nimezungumza kwamba mtoto ni mgodi. Manake ni mgodi unaotema dhahabu. Sasa kama ni mgodi unaotema dhahabu, lazima ujue kuna mapambano. Kuna mapambano makali, nani achimbe, nani asichimbe. Kwa maana kati ya Mungu au kati ya shetani. Manake sisi tulioitwa na Mungu tusiposimama vizuri, ina maana shetani atachukua hatamu kuchimba mgodi.
Kufanya performance yao. Sasa jamani, hawa ndio walengwa wakuu pamoja na mwalimu wao. Yaani wameandaa, ndio wamefanya sisi tumekuwepo hapa. Wanawaongezea tumaini watoto wenzao kwa ajili ya kumtumikia Bwana. Hawa ndio walengwa wakuu. Hivi kweli watatoka hapo bila kunywa soda? Watasema MC huyu anaongea hapa ili tununue soda. Kuna wengine tu walikuwa washaanza kusema huyu anataka tu anunue soda. Ndio. Sasa si ni watoto jamani, watatoka hapo wasinywe kweli? Jamani, wangapi wanasema wanywe? Sawa, mtakaoweza kuwanunulia hao wengine tutawaacha. Naomba tuanze na yule kule. Njoo, njoo mtoto mzuri. Au kaja wa kiume, nilikuwa nimeita wa kike. Wanaume kwa kujipendelea. Chukua soda. Nani anamnunulia? Na mtanunua hizi tu za mwisho. Nyingine sitawauzia, nitawapa bure. Na tumewasupport tu watoto. Nyingine zote mtakunywa bure. Nani ananisapoti hapa? Jamani, hawa ndio walengwa. Wapigie makofi, pigie makofi pale mama, nenda dogo. Mtumishi wa Mungu. Mwingine.